Bwana Stick, leo umekuja ku show love wasanii wenzako.
Unajua sisi wasanii wa Bongo Movie mara nyingi tunasapotiana.
Kwa nini unahisi tuzo hizi zimechukua wasanii wadogo wadogo ambao hawajajulikana na wasanii wakubwa kama nyinyi mmeachwa pembeni, hamjawekwa kwenye category?
Naweza nikasema kwamba inatokana na vipengele baadhi walivyoviweka sio vizuri kwa upande wetu. Ndio maana nakuta hata wasanii wakubwa kama wakina JB, Single Mtambalike, wakina Lei huwezi ukawaona kwenye hizi tuzo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwenye hizi tuzo inatakiwa wavirekebishe ili tuweze kumove.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao mwaka jana umeuza movie yako kwa gharama kubwa sana, na ni mmoja kati ya watu ambao wametengeneza movie yako kwa kiwango kikubwa na cha juu. Wewe unahisi ni kwa nini uwekwe kwenye categories za kuchukua tuzo?
No, sikuipeleka sinema yangu.
Kuipeleka
Sikuipeleka sinema yangu kwa sababu bado sinema yangu ni exclusive, na hasa kipengele kilichonifanya nisipeleke sinema yangu hapa ni kile kipengele cha chaguo la mtazamaji. Sasa mimi siwezi nikaipremia sinema yangu bure. Kwa hiyo ndo that's why unakuta sinema yangu haijaweza kushiriki pale.
Sinema yako umeuza kama shilingi ngapi?
Ni hela nyingi, lakini unajua inabakigi kuwa siri ya mtu. Mambo ya mikataba yale.
Leo nimekutana na kijana wako Dullvani, na tunasikia kwamba wewe ni mmoja kati ya meneja wake Dullvani.
Hapana, meneja wake yupo na mimi nilikuwa ni mmoja tu kati ya watu ambao wanamsupport. Kwa hiyo ndio hivyo, ila ana meneja wake ambaye yupo, ambaye ndo anamsimamia kazi zake.
Dullvani ameniambia kwamba mmeogopa muziki. Mmeogopa muziki kwa sababu amependeza kuliko nyinyi. Kwa hiyo mmeogopa anaweza akawafunika, ndio maana mmebaki kwenye gari, mmemwachia space kwanza yeye aanze kuonekana.
Hapana, ni ngumu sana kwa sababu ukiangalia Dullvani kavaa ile suti ya usimamizi wa kipaimara. Ndio sasa kama kavaa suti ya usimamizi wa kipaimara, ndio maana tukamwambia atangulie, sisi tunafuata. Kwa sababu ukija ukiangalia suti yangu juu chini, wewe mwenyewe unaona kabisa kama hii suti imefuata vile viwango vya kimataifa. Kwa hiyo ukimwangalia Dully ile suti kaungaunga sana.
Asante brother.